Na mtazamaji, tukisalia hapo kwenye taarifa za kisiasa ni kwamba seneta wa Kakamega Cleophas Malala amesema kuwa yuko tayari kurejea kwenye debe iwapo kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi au kamati ya nidhamu ya chama hicho itadhubutu kumfurusha. Akizungumza na wanahabari mjini Kakamega, Malala amesema kwamba hajutii hatua yake ya kumpigia debe mbunge mteule wa Kibra Bernard Okoth kwenye uchaguzi mdogo wa hivi majuzi na wala hataomba msamaha. Aidha, seneta Malala amedai kuwa chama cha ANC kinawabagua baadhi ya viongozi wake wanaounga mkono kinara wa NASA Raila Odinga, ilhali kinajitia hamnazo kwa wabunge wa ANC wanaounga mkono naibu wa rais William Ruto.
Kama ni ukweli ANC hawanitaki kwa chama chao, mimi niko tayari kurudi kwa by election, nichaguliwe kwa chama kingine, kwa sababu sio vyama ambavyo vinachagua watu, ni wananchi wa Kakamega County. Msihangaike sana na story ya procedure ya kunitoa kwa chama, na tunajua kwamba plani yenyu na plani ya ANC ni kwamba wanataka kuregesha Boni Khalwale kukuja kusimama na mimi kwa chama, kwa kiti cha useneta. Nataka kuambia Boni Khalwale niko tayari sana. Nilikuwa nadhania tutakutana 2022 lakini Mungu ameleta karibu. 3/4 wa MPs wa ANC wanafanya kazi na William Samoei Ruto. Lakini chama haina shida na wale viongozi ambao wako kwa ANC na wanafanya na Ruto. Hata leo kule Matungu wako na mbunge wa ANC Bwana Murunga amehost watu wa Tangatanga kule. Lakini chama haina shida na Murunga akikuwa na Ruto. Lakini iko na shida na mimi nikiwa na Raila. So mimi nataka kuuliza Musalia, wewe ni mtu ya Ruto ama mtu ya Raila? Kwa